What a beautiful story by Timothy Otieno there. Now we go to Meru, where early sexual debut, unplanned pregnancies, and higher number of births are challenges that adolescent girls and young women face every so often. Some of these girls end up procuring unsafe abortions that further compromise their health, some paying the ultimate price. Society looks at teenage pregnancies disapprovingly because, among many other reasons, it compromises the future and health of adolescent girls. When Maria, not her real name, found out she was pregnant at 18 years, she found herself at crossroads.
So nilikuwa sina anything, nilikuwa jobless, nilikuwa sina any yenye nitapea huyo mtoi, yenye nitamlea.
For Maria, keeping the pregnancy was not an option.
Nilipata friend wangu, huyo friend wangu akanipeleka kwa daktari mmoja. Huyo daktari akaniambia kuhusu mambo ya abortion, atakuwa analipisha kila mwezi shilingi 1000 moja, na nilikuwa na mimba ya miezi 3. So nikawa mimi nilikuwa sina hiyo pesa. Sasa friend wangu akaniambia atanikopesha hiyo pesa ndio niweze kufanya hiyo abortion.
The two girls looked for the money and went back to the healthcare provider to terminate the pregnancy.
Akanipatia dawa moja, akaniambia niweke kwa mdomo, nilale nayo ikiwa kwa mdomo. Sasa nilipoweka kwa mdomo, kesho yake hakuna venye kilitendeka. Bado niliremain vile vile nilikuwa, lakini nilikuwa na a lot of pain. Niliumia sana sababu hiyo mimba haikuweza kutoka.
Worried that this plan might have failed, Maria's friend went back to the health provider.
Daktari akamwambia hiyo mimba haijatoka na ile dawa bado nilimeza. Ule daktari akaniambia nichukue dawa ingine nimeze. Nilipomeza hiyo siku, kesho yake nikaanza kubleed. Na bleed lakini mimba haikuwa imetoka. Nikableed sana. Ilipofika saa 6 ikatoka. Ile mimba ikatoka.
But the bleeding could not stop and Maria was worried for her life.
Ikaniweza, ikaniweza, nilikuwa siwezi hata kuinuka. Nikarudi hospitali tena. Nikaenda sikuenda hosi sababu hosi ningeenda ingeleta shida juu si kitu ilikuwa illegal. Nikarudi sasa kwa ile daktari nikamwambia mimi na bleed sana. Akaniandikia zile dawa. Kurudi akaniandikia dawa, nikaenda nikanunua dawa kwa chemist. Nikarudi nazo, nikakunywa, ile bleeding ikakata.
Now 30 years old, Maria is one of the lucky young girls and women who have procured an abortion and lived to tell the tale. It is estimated that 266 Kenyan women die per 100,000 unsafe abortions. This is from a 2013 study led by the African Population and Health Research Center, APHRC. Like Maria, more than 70% of women seeking post-abortion care were not using a method of contraception prior to becoming pregnant.
Sikuwa najua kama kuna mambo kama hizo za family planning. Nilikuwa na nikiulizia kila mtu ananiignore, hakuna mwenye alikuwa ananijibu, ananiambia hajui vitu kama hizo. So the way nilikuwa mimi nilikuwa nasikia sana juu nilikuwa haraka mambo mengi. Sikutaka hata kusikia mambo kama hizo.
We want to ensure that young people and young women, especially the highly marginalized young people and young women, specifically those who are living with disability, and young people in hard-to-reach areas, they are actually able to access family planning information, services and supplies.
From the APHRC-led study, Kenya in 2012 had induced abortion ratio of 30 abortions per 100 births. About 1 in every 5 of the women who presented for post-abortion care presented with mild complications, 2 in 5 with moderately severe, and another 2 in 5 with severe complications such as high fever, sepsis, shock, or organ failure.
The CPR, which is the contraceptive preference rate in the country, is about 56%, and Meru actually with the highest, among the highest counties with CPR of 76%.
There are specific region in this county where the CPR would say is seemingly low. These are areas of Tigania and Igembe North and South, where the issues of young marriages, especially after girls have gone through the female circumcisions, they are thereafter then going to early marriages. So you find the need for family planning among the girls who have gone FGM, among the female sex workers, and among the women living with disability is so huge in Tigania and Igembe. Combining these factors with the issues of poverty literacy is actually exposing young people, and we have seen this with a high rate of abortion.
With these statistics, there still remains a need for concerted efforts to combat unsafe abortions. Dr. Mercy Korir, KTN News.